Tunalitoa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na wengine ambao watajitambulisha. Naomba wajitambulishe meza kuu, alafu baadaye wasemaji wakuu watakuwa wawili wataongea. Tuanze na hapa.
Kwa jina naitwa Alan Bujo Mwakatumbula, ni mwananchi wa kawaida na natokea Mbezi. Nimeguswa na jinsi haki inavyozidi kwenda tofauti, nikaona bora nije niungane na wanasheria wa haki ili tutafute haki.
Asante. Mimi naitwa Anna Henga, naifahamu, kaimu mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Naitwa Makongoro Mahanga, ni mwanasiasa.
Mimi naitwa Fatma Karume, ni mwanasheria.
Mimi naitwa Bob Wangwe, ni mpiga kura, lakini at the same time mimi ni petitioner au mleta maombi katika moja ya vitu ambavyo tunaenda kuzungumzia sasa hivi.
Asante.
Naitwa Dickson Matata, ni mwanasheria.
Naitwa Jerome Olomi, ni mwanaharakati.
Asante. Basi asanteni, nakaribisha mmoja wa msemaji wetu wakuu aongee. Karibu.
Asante. Sitakuwa muongeaji mkuu, lakini nitakuwa muongeaji wa kuanzisha mazungumzo haya. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Makongoro Mahanga, ni mwanasiasa wa muda mrefu, wengi mnanifahamu, na ni mwanachadema. Sasa labda niseme tu kwamba kwa ufupi, sisi kama Chadema, na hakika nazungumza vile vile kwa niaba ya vyama vingine vya upinzani, tumekuwa tukilalamika sana kuhusu demokrasia inavyoendeshwa nchini kwa sasa, inavyokandamizwa, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujumuika, uhuru wa vyama vya siasa kufanya siasa, na vile vile uhuru wa mpiga kura kupiga kura yake na kura yake awe na hakika kwamba imehesabiwa kama alivyoipiga. Sasa katika kupiga kelele na kuzungumza na kuandika, tumekuwa tukilaumiwa, na lazima tukiri kwamba tumelaumiwa sana, na baadhi yenu ni nyie waandishi, mkitulaumu kwamba nyie wanasiasa, nyie wanachadema, mnalalamika tu, lakini mbona hamuendi mahakamani? Kwa sababu kwenye mitandao hamtapata haki kutoka kwenye mitandao, hamtapata haki kwa kupiga kelele tu. Mahakama ndiyo mahali ambapo mnaweza mkapata haki yenu kama mnadhani kwamba haki yenu ya kidemokrasia inaminywa. Sasa sisi kama Chadema kwa mfano, nizungumzie Chadema, sio kama msemaji mkuu wa Chadema, lakini kama mwanachama na kiongozi, kwa sababu mimi vile vile ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Ilala. Si kwamba tulikuwa tumekaa kimya au hatutaki kwenda mahakamani. Na labda niseme tu, mwaka 2005 tulijaribu, lakini imeonekana kabisa kwamba kutokana na kesi nyingi ambazo sasa viongozi wetu wa Chadema na wanachama wetu wanapata, wanasheria wetu wamekuwa hawatoshelezi kuweza kuhandle hata hizi kesi zingine ambazo sasa nyingi ni za kikatiba. Kila tukijiandaa, wanasheria wetu wakijiandaa, wanakuta kwamba wanatakiwa wakimbie waende Mbeya kwa ajili ya kesi ya Sugu, waende Arusha, kesi ya Lema, wako Mahakama Kuu, wako Kisutu, wako kila mahali. Uwezo wa Chadema kuajiri wanasheria wengi wa kuweza kushughulika na kesi moja moja hizi za mtu moja moja na hizi kesi za kikatiba ambazo ni za ujumla kama ambavyo sasa tunakwenda kuziona hapa, umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo sisi tukaona kama waathirika na bila kupitia kwenye chama moja kwa moja, tukajumuika kama watetezi na wanaharakati wa kisiasa, wa haki za kisiasa, haki za raia, uhuru wa raia kujumuika, kufanya siasa na kadhalika. Sasa ikafika mahali tukasema tunafanyaje, wanasheria wetu ni wachache.
Sijui umeme utakuwa umeathirika.
Aendelee.
Niendelee tu. Kwa hiyo tukaona tuombe msaada. Tuombe msaada kwa wanasheria wanaoweza kutusaidia bila malipo, kwa sababu tukisema tulipe sisi wenyewe hatuna uwezo huo, chama kama chama hakiwezi. Kwa hiyo tukapata wanasheria na wanaharakati ambao wako tayari kutusikiliza na kutusaidia na hata kutuendeshea hizi kesi. Na tukaanza kujumuika kujaribu kuwatafuta. Hapa tunapozungumza, hawa waliojitambulisha hawa ni kati ya watu wachache, kwa sababu wengi wametawanyika. Lakini tuliona tuanze leo kuwajulisha. Tuna wanasheria wengi na wanaharakati wengi ambao wameamua kutusaidia kupitia kwenye taasisi zao. Na hapa nitaje, kwa sababu mnatuona hapa, kwa hiyo mmemwona hapa Mheshimiwa Anna Henga ambaye ndiyo kaimu mkuu sasa wa kituo hiki ambaye ameachiwa na Mheshimiwa Dr. Helen Kijo Bisimba, ambaye naye tunaye kwenye mchakato huu. Ameomba tu udhuru kwa leo na amemwacha msaidizi wake ambaye naye tunaye. Kwa hiyo tuna wenzetu kutoka kituo hiki cha haki za binadamu na sheria LHRC, lakini tuna TLS ambayo ni chama cha wanasheria wa Tanganyika, na wenyewe wamekubali kutusaidia bure. Lakini wenzetu vile vile wa THRDC, nadhani kama mmesikia, kuna ni taasisi inayojishughulisha na haki za raia vile vile. Kwa hiyo hawa wanaharakati na wanasheria wao wamejitolea kwamba tuko tayari, na kwa sababu jambo lenyewe ni jambo ambalo na sisi tumekuwa tukilifuatilia, tunalielewa, wamelifanyia sana utafiti mbalimbali, mambo ambayo haya tunayozungumzia ambayo nimeyasema, na wako tayari sasa, kama wao waliosema kwamba kama wako wananchi ambao wako tayari kufungua kesi, sisi tutasimama kama wanasheria wao. Kwa hiyo kwa ufupi labda niwatajie ili mjue ni akina nani ambao tuko nao kwenye umoja huu wa kupambana. Kuna wanasiasa kama Baraka Mwago, kuna Francis Garatwa ambaye ni diwani huko Serengeti, lakini kuna Advocate Ben Shabakaki, kuna Advocate Fatuma Karume hapa, Advocate Jebra Kambole, Advocate Jeremia Mtobesya tunaye, na nadhani kesi yake moja nzuri mliona, Advocate Jonah Mndeme, Advocate Raymond Kanegene tunaye, Advocate Tito Magoti, Advocate Alex Masaba, Alan Bujo ambaye amejitambulisha hapa, mwanaharakati Ansbert Ngurumo tunaye, lakini tuna mwanaharakati na mwanasiasa na mwananchi Bob Chacha Wangwe, Advocate Tito Matata, Dickson Matata, tuna Harold Sungusia na Mama Helen mwenyewe, Dr. Kijo Bisimba, John Malia, tuna Advocate John Seka, Mheshimiwa Sofia Mwakagenda, Patience Mlowe, advocate hapa, Patrick Sosopi, Richard Mbalase, tuko Advocate Jones wapo, tuna wakina Mama Henga na wengine wengi, wengine wachache ambao sikuwataja hapa. Hawa wote pamoja na mimi Makongoro Mahanga sikujitaja. Kwa hiyo tumeamua kuanza kupeleka kesi mahakamani, na ndani ya miezi miwili tunadhani tunaweza tukapeleka kesi kama 10 mahakama kuu za kikatiba. Sasa tuliona tuwajulishe kesi hizi zikianza kuunguruma, nyie waandishi wa habari na wananchi muweze kuhudhuria na kufuatilia. Na kwa kweli tumeamua katika kikao chetu cha juzi kwamba tutaandika barua, actually imeshakuwa tayari. Tunaandika Mahakama Kuu Hizi kesi ziendeshwe live kwa sababu inaruhusiwa, kwa sababu zitaleta mvuto mkubwa sana wa kisheria, lakini vile vile kwa wananchi wengi kutaka kufuatilia. Tunapoongea hapa tayari kesi mbili tumezifungua na zitakwenda zingine. Sasa tumeona kwa sababu tumeshafungua hizi mbili, basi muwe tayari kuzifuatilia hizo na zingine ambazo tutakuwa tunafungua kwa kadri ambazo tunapoziandaa. Hizo kesi mbili zitaelezwa hapa, lakini kwa ufupi kesi ambazo zimeshafunguliwa, ambayo mmoja mwanasheria wake atakuwa Mheshimiwa Fatuma Karume hapa, ni kesi namba 6 ya mwaka huu 2018 ambayo tunakwenda kutetea haki ya mpiga kura kupiga kura na kura yake kweli ihesabike. Asipige kura alafu kura yake inahesabika kwingine, na ndio malalamiko yetu. Ataieleza vizuri hiyo imekaaje. Lakini kuna kesi nyingine ambazo iko tayari inahusu sheria ya polisi, jeshi la polisi na sheria ya vyama vya siasa ambayo inapingana katika kuruhusu mikutano. Sheria ya vyama inasema mikutano ya siasa ni halali, lakini sheria ya jeshi polisi inaweza ikazuia huo mkutano kwa visingizio ambavyo kisheria kuna mapungufu makubwa sana. Kwa hiyo tunakwenda kuchallenge hiyo sheria na kuona kwamba inakuwaje mkuu wa polisi anaweza akasimamisha akazuia mkutano bila hata kukuita wewe uliyeitisha mkutano mkajadiliana, ni juu kwa juu tu kwa sababu za kiintelijensia na kadhalika na kadhalika. Hiyo ambayo itasimamiwa na Advocate Kabole, na anayelalamika ni Alan Bujo, naye atazungumza kidogo. Hii ya usimamizi wa kura, usimamizi au ya NEC ambayo anasimamia Mheshimiwa Fatuma Karume, mlalamikaji ni Bob Chacha Wangwe, naye wataelezea, ambayo tunakwenda kuchallenge ile sheria ya NEC au ya tume ya uchaguzi katika kusimamia chaguzi huru, kwa sababu kuna mapungufu makubwa sana kikatiba na kisheria, wataeleza. Kwa hiyo mimi nitaka nitoe utangulizi huo. Kubwa ni kwamba hizi kesi ni nyingi, zitakuwa nyingi sana, ambazo tayari zilishakuwa kwenye draft, ziko kama 10. Mbili zimeshaingia mahakamani, moja namba 4 nadhani na namba 6 ya Mheshimiwa Fatuma hapa. Kwa hiyo baada ya kueleza haya, labda nimwachie Mheshimiwa Fatuma ajaribu kuelezea ile kesi yake, ile mantiki yake tu. Haya mengine yote tutakuwa mtafuatilia mahakamani, lakini mantiki yake ni nini na anajaribu kumteteaje ajinani wake, client wake Bob kwenye kesi hii. Mheshimiwa Fatuma, karibu.
Asante. Kwanza
Ngoja nibadili kiti.
habari za mchana jamani.
Salama.
Kila Watanzania tukienda kwenye uchaguzi tunapata matatizo. Matatizo ni mengi sana. Watu wanalalamika, wanahisi kwamba kunapigwa goli za mikono, na tunasikia mpaka wanasiasa wanazungumza kwamba chaguzi tutapiga goli za mikono. Kwa hivyo inafika stage wananchi wanahisi kwamba kura ya mwananchi haina thamani. Akipiga kura haina thamani yoyote, matakwa yake hayasikilizwi, kwa sababu kuna kitu kinaitwa sasa kwenye utamaduni wa Tanzania goli wa mkono, goli za mkono au goli la mkono.
La mkono.
Sasa suala likaja, kama kuna goli la mkono au goli za mkono, ni nini hasa kinofanya uwezo kwamba hizi goli za mkono ziweze kutokea? Kwa sababu goli za mkono haziji tu, goli za mkono zinatoka kwenye mfumo.
Kwa sababu kama kwenye mfumo kuna referee anaona na referee wa haki hawezi kukubali goli ya mkono. It's not possible. Kwa hivyo swala likaja, kuna nini hasa kwenye mfumo wa sheria zetu zilokuwa kinaruhusu referee afumbe macho au asione, kiasi kuwa kuna watu wana arrogance ya kusema publicly kwamba wao watashinda kwa goli za mkono. Kwa hivyo tukatizama sheria. Mimi nikapewa kazi hiyo ya kutizama sheria, na mimi nimepewa kazi hiyo kama mwanachama wa Tanganyika Law Society. Kwa hivyo mimi sijaja hapa binafsi, nimepewa kazi hiyo na chama changu cha wakili, na nimeichukua hiyo kazi kama ni kazi muhimu sana kwa sababu ya kulinda kura ya kila mwananchi. Kwa hivyo sasa tutailinda vipi hiyo kura ya kila mwananchi? Kwenye mfumo wa sheria ya nchi hii, kwanza tunaanza na katiba. Katiba inasema kwamba kila mmoja wetu ana haki ya kujiingiza kwenye mambo ya kuendesha nchi yake, either directly kwa kusimamia ubunge au rais, au indirectly. Na kila mtu ana haki ya kupiga kura na kura yake ihesabike. Hivyo ndio mfumo wetu kwenye katiba, kwamba kura zetu ni muhimu. Na nitasoma kidogo tu katiba, article 21 ya katiba, ibara 21, hasa ibara ya pili inasema kila raia anayo haki na uhuru wa kushirika kwa ukamilifu katika kufikia uamuzi juu ya mambo yanayomhusu yeye, maisha yake au yanayoihusu taifa. Sasa kama watu wanaweza kupiga goli za mkono, haki hii, haki yako hii inachukuliwa, imetekwa. Sasa swala, haki hii imetekwa vipi? Nikatizama ni nani refari wetu. Chini ya katiba, refari kwenye mambo haya ni Tume ya Uchaguzi, National Electoral Commission. Sasa huyo refari, katiba inasema lazima huyo refari awe mtu alokuwa hayumo kwenye pati yoyote, sio memba wa Chadema, sio memba wa CCM. Mahakama ina haki na uwezo wa kufuta sheria. Sasa hili swala nimelipenda sana kwa sababu on the one hand mahakama ina uwezo wa kufuta sheria, upande mwingine serikali inaweza kwenda bungeni ikarejesha sheria ile ile. Lakini tukumbuke kitu kimoja, ni kwa Kiingereza wanasema ni zero sum game. In other words, 0 plus 0 equals 0. 0 times 1 equals 0. Hakuna mtu atashinda. Serikali haiwezi kushinda hata siku moja, kwa sababu hata wakirejesha hiyo sheria mara 100, mahakama itaifuta tena. Kwa hivyo ni namna ya kucheck na kubalance serikali. Ndio maana mahakama huru ni muhimu sana, kwa sababu bila ya mahakama huru huwezi kuibalance serikali. Serikali itafanya inavyotaka. Kwa hivyo mahakama huru ni muhimu. So kwa mnavyoona, mnavyojua mimi, hakuna hata kwenye historia ya Tanzania hakujawahi hata siku moja mahakama ikafuta sheria, serikali ikawa mbishi, ikarejesha ile ile. Haijawahi kutokea na sidhani itawahi kutokea.
Kwa sababu ikitokea hivyo, ina maana kwamba tuna serikali iliyokuwa hata katiba hawaiamini, hawaikubali. Kwa sababu mahakama ikisema kwamba hii sheria haifati katiba, huwezi kuirejesha. Ina maana wewe unarejesha kitu kilokuwa hakifati katiba, na wewe wote walikuwa serikalini wameapa kuilinda katiba. Kwa hivyo wakiirejesha hiyo kwa hiyo, ina maana tumemalizika, kwa sababu tuna serikali iliyokuwa haifuati katiba na wala haitaki kuilinda katiba. Kwa hivyo siamini kwamba serikali itarejesha kama mahakama inasema hii sheria inafuta, inasema haifati katiba. Siamini hata siku moja kwamba serikali ilioapa kulinda katiba yetu itarejesha sheria mahakama ilosema haifuati katiba. Okay? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, kuhusu hofu za wananchi kwamba mahakama haitendi haki. Najua kama wananchi tuna choice mbili: kuendelea kugonga kwenye mlango wa mahakama na kuambia fungueni mlango, tunataka haki, au kukimbia mahakama. Na ukitizama historia ya miaka 10, 15 iliyopita, watu wengi wanakimbia mahakama, hawataki, kwa sababu hizi kesi zote za kikatiba watu hawataki kwenda, na ziko nyingi, watu hawataki kwenda mahakamani. Lakini sasa tunafanya vipi jamani? Kuna wapi kwengine kwa kwenda? Wapi kwengine? Hatuna kwengine kwa kwenda. Tuendelee kugonga kwenye mlango wa haki. Hatuwezi ku give up. Mimi sito give up, siwezi ku give up. Lazima kutatokea mtu atatoa haki, lazima. Haya, uhuru wa mahakama. Uhuru wa mahakama kwenye nchi hii ina historia ngumu sana, kwa sababu mahakama lazima iwe huru, lakini kuna sheria baada ya sheria baada ya sheria inayohakikisha kwamba mahakama wanajaribu kufunga uhuru wa mahakama. Kuna sheria inayosema kwamba ukisoma katiba, katiba inasema mahakama ni chombo cha mwisho cha kutoa haki. Wanasheria wanapitisha sheria inayosema hata mahakamani hamna ruhusa kwenda. Sio katiba yetu. Haya ni matakwa ya wanasiasa. Kwa hivyo mimi, unajua mnavyoona mimi binafsi, utumwa saa nyingine unakuja ukiwa wewe mwenyewe unakubali kwamba wewe ni mtumwa, lakini kama unaamini wewe ni mtu huru, huwezi kukubali wewe kuwa mtumwa hata siku moja. Na mimi naamini mimi ni mtu huru, na naamini kwamba kuna watu kwenye mahakama wanaamini kwamba wao ni watu huru na wamezaliwa kwenye nchi huru na watalinda uhuru wa wananchi wa nchi hii. Tatu, kesi zinakwenda mahakamani, mnauliza nne, samahani, kesi zinakwenda mahakamani dhidi ya serikali hatushindi.